Fika mwezi wa sita amekula pesa ya Disemba yote kutoka mwezi wa sita mpaka Disemba. Unamwona na gari anatembeza, kumbe ile gari hata si ya kununua, ni ya kukomboa. Sijui unanielewa? Unaona jamaa kama mwingine alikuja hapa kutoka sehemu za Kisumu, mimi nikamwambia, lakini wewe ni mdosi ndio, lakini kwa nini naona hii shida? Unajua hata watoto wake hawajui hiyo siri ilikuja kutokea hapo. Fika mwezi wa sita, Disemba sasa, so anaenda nini sikukuu, dada alikuwa nasi, dada ako na gari yake alinunua, lakini mzee ako na yake nzito, kumbe ni ya kukomboa. Watoto wake nao kuna mmoja anajua kupeleka, wanajazwa familia mzee na yake na faili zake ziko hapo. Siku ile nilikuja kumweleza, wakati nilikwambia, unajua nyinyi mlikuwa mnabebwa na magari kubwa kubwa, lakini mzee hakuwa na gari, mama peke yake ndio alikuwa na gari, na ile mlikuwa mnapewa mpeleke ni ya kukomboa kwa mileage, ilikuwa nakombolewa mwezi mzima. Sasa pesa ya mwezi mzima si ungenunua gari? Bwana sio sana. Sasa madhabahu huwa inafunga mtu akili na inakufanya vile wewe huko unataka kutembea na maisha ya mwingine. Haleluya. Mbeleni kabisa, wakati tuko vijana vijana, ukiwa unataka kununua kiatu ya rais Dunlop, kutoka kwa Dunlop na kuja kudeli ya Chomelea. Chomelea nani ulikuta wewe? Eh?